Mikono ya kwaheri inaendelea kutembea. Hii ni mara baada ya wananchi Yanga kuweza kumpa mkono wa kwaheri kocha Nabi mara baada ya mkataba wake kutamatika na yeye kutotaka kuongeza mkataba mwingine. Lakini mtu wa pili aliyefuatia kupewa mkono wa kwaheri tunamzungumzia kocha wa magolikipa anafahamika kama Milton, ambaye hapo awali alikipiga kunako kikosi cha Simba kabla ya kutimkia kunako kikosi cha Yanga. Mtu wa tatu, Yanga kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuposti kumuaga mchezaji wao, namzungumzia Tuisila Kisinda. Yanga wameandika yafuatavyo: Thank you Kisinda. Tunamshukuru Kisinda kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Young African Sports Club. Tunajua kwamba Kisinda sio mara ya kwanza kuondoka Yanga, alikuwa akikipiga Yanga katika kiwango bora zaidi, hivyo klabu nyingine iliweza kumtazama na aliondoka pamoja na Clatous Chota Chama. Tunakumbuka waliondoka kwa pamoja wakaenda kukipiga huko nje, lakini baadaye timu ya wananchi Yanga iliamua kumrejesha Tuisila Kisinda. Lakini kitu kibaya zaidi, alivyorudi hakuwa katika kiwango kile ambacho wananchi walitegemea ukikiona kwa Tuisila Kisinda. Hivyo watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba Kisinda anachokifanya sasa hivi sio kitu ambacho wananchi walikitegemea, sio kitu ambacho wananchi walikuwa wanakihitaji kutoka kwake. Hivyo timu ya wananchi Yanga kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha kunako vikosi vyao kuelekea msimu unaofuata. Yanga rasmi wamempa mkono wa kwaheri Tuisila Kisinda na kumtakia maisha mema huko anakoenda nje ya klabu hiyo ya wananchi Young Africans. Ndio wakati wake huu kuona mikono ya kwaheri, lakini baadaye tutasubiri dirisha la usajili likifunguliwa, nani anaenda kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda. Lakini ni wakati wa tetesi zozote ambazo zitajitokeza, sisi tutazisogeza kwako. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.